Hii ni Mtoro TV.
Sasa hivi nimuombe kaka yangu shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa asimame awazungumze Waislamu. Baada ya yeye Sheikh Walid, tutamuomba mzee wetu mzee Meri, Sheikh Hamis Meri asome qiyam pale, tukae chini tuambie nini kinachoendelea, na itakuwa shughuli yetu hapo imekoma. Tumeelewana mabwana? Tukuombe Sheikh. Salu ala Muhammad.
Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo sasa hii imeifanyia figisu. Hii ndo rangi yenyewe. Hii imenani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmad man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisari al-khisali salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyana minha sahih wal hasan. Amma ba'd, mashekhe nyote mliokuwepo hapa, akiwepo kaka yetu shekhe wetu bin Uthman maarufu Mufti London, Sheikh Saleh, Ustadh Hassan wa Gaddafi bin Sheikh Abu Bakar Mwinchum, ndugu yangu Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh Mziwanda, mzee wetu Sheikh Amir, na wote mliokuwepo, bila kumsahau Sheikh Hamis Meli na ndugu yangu Sheikh Kabir Uthmani Mtasha na madarueshi wote mnaofanana na mimi, wakina mama huko kwa nafasi zenu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni hivyo siku zote kama tunavyoambiwa mara nyingi, ukiitwa katika hadhara kama hivi au shughuli hizi, wenyeji ndio wenye authority ya mpangilio na ratiba pale. Tumeambiwa ukialikwa na ukakubali kuitikia mwaliko ule na Mungu akakuwafikisha ukafika pale ulipoalikwa, basi ulipofika tu wewe unakuwa mtumwa wa wale waliokualika, pasi na kuangalia nafasi tena na daraja yako na nini. Wapi ukae wanajua wao, nini ufanye wanajua wao. Lakini kwa mapendekezo tu, mimi mara nyingi hupenda zile kanuni zitumike tumike, japokuwa nimekaa na Sheikh Alhadi hapa, mwenzangu yeye ni mweledi zaidi kule, anaambia hizi protocol ni katika zile official shughuli za baraza, ndio protocol hivyo, lakini nje ya baraza protocol haifuatwi. Mimi ningependekeza na nje ya baraza ifuatwe, kwa sababu baraza ndio baraza kuu la Waislamu Tanzania. Sasa tukilitoa huku katika maulidi inakuwaje? Ndio Uislamu wenyewe sasa ndio tuko sisi huku. Sheikh Isa ndio nasema natoa mawaidha hivi. Mawaidha sikuelekeza. Lile ni baraza kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hiyo nje ya baraza na ndani ya baraza zile kanuni zifuatwe tu.
Lakini haya ni mapendekezo ya Kawambwa Walidi Alhadi. Nimesimama katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Neno langu ni moja, lakini nilianzie ni kwamba kabla ya kulisema hilo neno, tupunguzeni sana sasa kudili au kutumia nguvu kubwa sana. Tutumie, lakini isiwe kubwa sana ya kuongea na wale wanaoyapinga mambo haya. Sheikh Mziwanda na wasemaji wote tunaopatapata nafasi, tupunguze kidogo nguvu, na maana yake ile tunayopunguza tuipeleke pahala ambako huko ndio mada yenyewe kwa dakika 5 nitakayoisema. Imekuwa tunatumia nguvu kubwa sana kuongea na watu ambao hawayataki mambo haya, na kweli ya kwenda hadhara nyingi, hata mie mwenyewe wimbi hilo pia limenichukua. Unajikuta ukikaa tu umeshika maiki unawapiga watu wasioyataka haya, lakini hapa hawapo. Tuliokuwepo hapa ni sisi tulio yakubali, japokuwa hizi video zitapeleka katika YouTube na nini, sawa, kidogo tupunguze tuseme, lakini kwa nguvu ndogo, nguvu fulani ambayo ni kubwa zaidi tuiweke huko ninapotaka kusema, sawa sawa, kwa sababu lishajulikana lengo la watu wasioyapenda haya, kama tulivyosema juzi katika maulidi ya Shajaratul Janna pale mtaa wa Sukuma Kariakoo. Lengo lao ni kuuviza Uislamu katika maeneo mengi, ikiwemo eneo hili. Yuriduna liyutfiu nur Allah. Mimi sioni hasa kwa elimu yangu ndogo mtu atoe nguvu kubwa sana kusema maulidi hayafai, uzushi, anaishi hapo hapo, na atakwambia yameanza katika karne ya ngapi? Karne ya ngapi? Ya 7. Al-Imamu Al-Mudhaffar au Al-Mudhfar kama utakavyomwita, ndio alio yaanzisha, ndio hivyo kayaanzisha. Sasa ndo hayafai, kwani kila kilichoanzishwa kwenye karne hizo ndo hakifai. Tajwidi tumeisikia hapa, ikaisoma Muhammad Harun, mtu aliyoweka kanuni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema hii ni idgham. Hebu nipeni hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni qalqala. Qalqalatun yajma'uha qutbujadin baina lada waqfin wa saknin turshade. Tumesomeshwa kule Almimu wan nunu idha ma shuddida fasammi kulla harf. Hizi huna iqlabu qalqalatun ikfa idhari shafawi, idhari gani kaja nayo Mtume? Sawa, ametunga mtu Al-Imam Ahmad Khalil bin Ahmad, sawa. Na wa kwanza kuandika ni mtu Abul Khair Muhammad ibn Muhammad Al-Jazari, ndo alodawin haya, nayo haifai tajwidi Hiyo mustalahul hadithi hiyo. Nipe hadithi Mtume kasema hii hadithi dhaifu, hadithi hii sahihi. Ipo katika mafungu yote mawili ya ilmu ya hadithi, diraya na riwaya. Aya, ilmu zinagawanyika diraya na riwaya kwenye hadithi. Sheikh Mziwanda, wewe unajua zaidi kunishinda mimi. Ndio Mtume kaweka mambo yale, siwe hawa wanajulikana wakina Ramahurmuzi. Usulul fiqh nani mwenyewe? Imam Shafi. Wewe unajua ubeti li'annahu awwalu, hebu soma ule ubeti.
Ala lisani Shafi'i wa awana wa huwa alladhi. Si beti hizo tumesoma. Nani alioandika usulul fiqh? Imam Shafi, na ikadawiniwa. Haya nayo haifai. Sarfa kaweka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahau si Abul Aswad Dauli na wengine. Basi elimu zote tunazozisoma ambazo ukimwona shehe kavaa juba kubwa anatamba tamba nayo, basi kuna watu walioianzisha kule, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo bida, tuyaacheni hayo. Pale kuna mambo mawili. Kwanza ni kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiujanja ujanja, lakini pili kutaka kusoma ki ujanja ujanja. Kusoma ndugu zanguni, hakuna kusoma ki ujanja ujanja, lazima uende kwa anayejua akusomeshe, hata kama umekuja na kipaji, hata kama umekuja una kipaji. Kuna watu Mungu amewapa vipaji vya kuwa shehe, ukimwona tu yani ile inaitwa sajia. Nasikia mtu huyo sajiyatun fihim ghairu muhdathatin albida'u. Nimemfundisha yule bwana, sijui mnaelewa vizuri. Nyinyi mnamuona vile yule asomi kiujanja ujanja, anakaa chini anasomeshwa, anakubali Walidi tusomeshe, namsomesha. Hamna kusoma kiujanja ujanja. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kwanza kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam bilkulli, lakini ki njia njia, na ya pili kutaka kusoma kiujanja. Jamani, msitake kusoma kiujanja ujanja. Asante bwana. Unaona hamna ujanja hapa. Hiyo pointi imeeleweka vizuri eh? Na nyinyi watu wa maulidi mnapenda sana sisi tukisimama tuzungumze wale wanaoyapinga maulidi ili mpate hoja. Njooni msome. Nirudie. Nyie mnaopenda maulidi wenzetu kama sisi na kucheza cheza dufu wenzetu, mnapenda tukisimama hapa tutoe nguvu kubwa kueleza wale wanaoyapinga hayo maulidi. Nyie wenyewe kuyasomea hamtaki. Hii mbaya, kwa sababu watu wenyewe wa huku wanaoyajua ni wachache. Hebu tizama, geuka huku, wako wangapi ambao wanaweza kuyatetea maulidi wakipewa kipaza sauti? Wachache. Idadi yao si mnaiona huku? Mnadhamana nao watabaki hawa Sheikh Muhammad Kasim mpaka lini? Na kila siku tunawazika, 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 tunawazika. Uchache ni mzuri, lakini katika mambo ya kutetea tetea vitu wakati mwingine unakuwa mbaya. Walau anna alfabanin, walau anna alfabanin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Bwana mmoja anasema lau wajenzi wa ukuta wanakuwa 1000 idadi yao, wamekusudia kujenga ukuta kama huu, lakini wako 1000. Wakati wao wanaujenga ukuta ule, nyuma yao kuna mmoja tu anauvunja ule ukuta. Huyu mmoja anatosha kuwaharibia mpango wao, ukuta ule hautojengeka, pamoja na wingi wao waliofikia 1000 katika makusudio yao ya kujenga ukuta ule. Umeeleweka vizuri? Sasa anasema, je, itakapokuwa mjenzi ni mmoja, wavunjaji ni 1000, wewe Sharifu inakuwaje? Haujengeki wala hauinuki hata kidogo. Leo sasa ndio hii hali tuliokuwa nayo. Wanaoweza kutetea mambo yetu ya kitwarika ni wachache, wanaoyapinga ni wengi. Tuongeze kundi hili kwa nyinyi sasa mloka hapo kutaka kuyasoma mambo haya kwa nafsi zenu na utashi wenu. Hili jambo la kwanza nimetaka kulisema. Kila anayecheza dufu basi akiulizwa kwa nini unacheza, anaambia hii mimi nacheza kwa sababu, si mnanielewa? Kama nilivyokwenda pale mimi na Sheikh Al-Hadi, nimepata wapi? Isiwe kama yule mtu alokuwa akisifia muwatende tende tamu, tanda tende tamu, tende tamu. Wakamuuliza, ndugu yangu wewe uko huku umeila wapi? Sasa sikaila kaka yangu maskati.
Unaisifia tena wake, kumbe sio uloila, kaila mtu mwingine. Sasa sisi nayasema maneno hayo kidogo yanawachoma choma, hamuyapendi pendi, lakini nyie ndio wenyewe, na ndio uzuri wa mawaidha. Mawaidha kama spiriti. Mawaidha spiriti, si mnaijua? Spiriti ni ile, ni coolant, ni maji yale tu ya baridi. Tena wakati wa joto kama huu tunaoingia ni matamu kweli kweli kuogea, lakini ole wako uwe na mchubuko, utaruka kimanga. Ndio mawaidha. Mawaidha ni kama spiriti, ukiona yanasemwa wewe unafurahia, hayajakupata. Lakini raha ya mawaidha, akisimama Sheikh Mziwanda, akisimama Sheikh Isa, akisimama Sheikh Alhadi huyu, akisimama yoyote anayekupa mawaidha, lazima akuguse uone sawa sawa, haya yangu mie. Msiyachukulie mawaidha kama burudani. Sasa hivi sisi tunachukua mawaidha kama tuchekeshe kidogo hivi, yule anasema yamekupata. Sasa mawaidha yangu, pointi ya kwanza leo ni hiyo. Tuwe na nguvu ndogo katika huku, tuwe tunajua hoja zetu sawa sawa, lakini tusiwe maulidi yote tunaanza mwanzo mwisho kuwajibu wao. Tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo, tunagusa ufaaji wa mambo haya, kwa sababu nguvu yetu kubwa tutaitumia wapi? Madarasani. Tuseme ni inshallah. Wapi? Tuseme ni inshallah. Mbona inshallah yenyewe kama ile ya rafiki yangu yule wa Kizanzibari. Na rafiki yangu mmoja mimi alinifuata pale msikitini akanambia, Walidi, mimi bwana nyumbani umeniingia mtihani. Haya, mtihani gani? Watoto wangu wakiniagiza jambo, kwa mfano, baba unatoka lakini ukirudi tuletee pipi, nikiwaambia inshallah wale watoto wanalia. Huu mtihani, nifanyie dua. Nikaambia kabla sijakufanyia dua, hebu itizame insha Allah yako kwa watoto wako ina utekelezaji kwa asilimia ngapi katika matakwa yao kwako. Baba tuletee peremende, pamoja na kuwaambia inshallah inakuja peremende haiji. Ikiwa haiji, wenzio watoto wamekremisha kwamba inshallah manake sitaki. Si mnaelewa vizuri? Sasa hii inshallah tuseme ni inshallah ni ile ya rafiki yangu wa Kizanzibari au inshallah kweli? Inshallah, eh? Haya, tusomeni. Ya pili, nazungumza na ndugu zangu mashehe wangu hawa walionipita elimu. Wakati umefika sasa wa mashehe kuungana kikweli kweli na kupendana kikweli kweli. Ifike pahala sisi tunaokuja mbele za watu sisi tuonyeshe mahaba ya hakika, tuonyeshe. Na njia nzuri ni kama rai. Zamani mimi wakati nakuwa humu nilikuwa naona mashehe wa kwetu huku walikuwa wana siku maalum katika wiki, imani moja au mbili, wanakutana mashehe wale katika pahala walipopachagua wakisomesha, kama ilivyokuwa kule Unguja Muslim Academy na pengine na pengine. Tuweza kuchagua eneo hata hili Masjidi As-Salihina, mashehe wakawa wanakutana hapa kwa wiki mara moja au mara mbili kwa kujitolea. Hilo neno kujitolea, hebu ngoja nilirudie. Mambo yetu yanakwama sasa hivi kama Waislamu kwa sababu moyo wa kujitolea hatunao. Shekhe kuwa kama walivyokuwa mashekhe waliopita, kwamba ilmu yake ni swadaka, umri na pumzi yake ni swadaka kwa wenziwe. Mashekhe sisi hatuna. Shughuli kama hii tu, ili uje lazima upewe nauli, usipopewa nauli huji. Shughuli kama hii ili uje lazima ualikwe, usipoalikwa huji. Na nyie watu wa madrasa mko hivyo hivyo. Madrasa zote hizi kama hujapeleka 50,000 haiji hata Inuri Shekoba. Umepaona hapo? Ndio mawaidha yapo kama spriti.
Yaani sehemu hizo nikizigusagusa ndio unaona maana ya mawaidha. Tumswalie Mtume Muhammad. Tumswalieni tena Mtume. Mawaidha leo ni hayo, na nadhani hivi tutakwenda hivi sasa hivi. Tuwe na moyo wa kujitolea katika mambo yetu haya. Tukijitolea Mungu atatulipa na atatupa uwezo. Semeni inshallah. Wallahi wa billahi. Tajudu bin nafsi wa anta dhaninu biha waljudu bin nafsi aqsa ghayatil judi. Mtu mmoja amesema hivyo, jitolee nafsi yako hali ya kuwa wewe ile nafsi unahitaji, unaitaka, kwa sababu kujitolea nafsi yako ndiyo sadaka bora kuliko zote. Waliotusomesha sisi, lau sio kujitolea nafsi zao, sisi wengine tungekuwa majahili leo. Tuna hakika na sisi wenyewe ni mashahidi. Tumekaa kwa mashehe, mimi nimekaa kwa shekhe mmoja miaka 13, miaka 13, sikumpa chochote, sikumpa chochote. Kanisomesha ilmu yake, nikala wali wake, na akanipa vizibao vyake, na akanambia nenda, na hakulala na njaa hata siku moja. Wapi kapata hela? Ni ile kujitoa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kampa mara mbili. Madrasa zinakufa huku, hilo. Shughuli zetu zinakufa, hilo. Na elimu inateremka hivyo. Unajua utakuwa na fikra zako na rai zako, utakuwa unawaza huyu anachokisema kafikiria mara mbili mbili. Waza hata ukizima hii speaker, lakini mimi haya ninayoyasema nimeyafikiria na nimeyasema kwa kuyakusudia. Umemwona Sheikh Mziwanda huyu? Muulize lini katoa fizi kwa alomsomesha. Sheikh Al-Hadi huyu, mashehe zake lini katoa school fees? Kwa sababu hii ni dini. Narudia, hii ni nini? Hii ni dini, sio dili. Hii ni dini. Ukiingia kidini dini, Mwenyezi Mungu anakupokea. Ukiingia kidili dili, utaona kazi itakayokuta. Unakuwa kiombi dhalili. Nuru hauna na umehifadhi msahafu wote, hadithi zote, elimu zote. Nafsi yako kama hujaitengeneza kidini dini katika haya, ukataka yawe kama hayo, hutovuta mbele za watu na utahangaika, wala sio laana, ndivyo walivyosema wenyewe. Lakini ukilipokea, mwalimu mwenzangu, jambo hili kidini, yale yale unaoyataka au wanaoyataka watu, utashangaa utayapata, na wengine watakuhusudu. Kanat linafsi ahwaun mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i wa sara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wa sirtu maula alwara mudh sirta maulai. Nilifanyaje? Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan bidhikrika ya dini wa duniai. Mmoja katika watu wa zamani kasema maneno hayo, anasema zamani nilikuwa na haja nyingi mimi, nataka gari nzuri, nataka nyumba nzuri, nataka koti nzuri, nataka watoto wazuri, nataka mke mzuri. Yakipita hayo mbele za watu, nataka yawe yangu. Akipita mtu na gari lake, sasa gari lile ningelipata mimi, maanake nilikuwa na husudu. Akipita mtu na mkewe mzuri, na sasa wakubwa wanafaidi. Mnanielewa? Akipita mbunge, sasa One day yes bwana, mimi nitakuwa mbunge mpaka waziri. Sasa kanat li nafsi, nilikuwa na vitu hivyo, lakini fastajma'at, vyote vikakusanyika pale nilipokuona Mwenyezi Mungu kwa mtizamo wa kidini. Waswara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, ikawa yule ambaye kwamba mimi namuhusudu natamani niwe kama yeye, yeye mwenyewe akawa anataka awe kama mimi. Yule yule alikuwa akipita na mkewe, nikasema wakubwa wanafaidi, naye akawa anataka awe na mke kama wangu, maana akipita pale kakamilika kila kitu, unapisha na kati nakuja naye. Kitu gani kilichonifikisha hapo? Shughlan bidhikrika, kwa sababu nilishughulikia sasa mambo yako Allah. Taraktu linnasi dinahum wa duniyahum, niliwachia watu dini yao ya kidilidili, wa duniyahum, na dunia yao niliiwacha. Ile dini ya kimpango mpango ya kisnichi niliiacha. Zipo dini za kusnichi, mtu anaingia msikitini kuswali, lakini nyuma ana mkeka watatu mzuka. Hapa tukisachiana mnayo ile dini ya kisnichi niliiacha ile. Nilijitambua mimi ni shehe wa kidini, nilijitambua mimi ni mwalimu wa kidini, nilijitambua mimi ni mwenyekiti wa msikiti wa kidini, nilijitambua kidini. Nilivyojitambua hapo, swara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, kila ambaye kwamba mimi nilipenda niwe kama yeye, aligeuka yeye kunipenda mimi niwe kama yeye. Ndio dini ilivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tukiyasikia maneno kama haya tuyaweke into our keen consideration, kwamba haya ni mawaidha ya kidini ili yatuhamishe kutoka hapa tulipokuwa tunakwenda pengine. Masala ya mzaa mzaa sasa yamekwisha wakati wake. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala wala yakunu kalladhina utul kitab min qablu fatala alaihimul amadu fakasat. Umeona hiyo aya? Nenda ukaisome utaona hichi ninachokisema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume achilia mbali ile dini aliyokuja nayo, yeye mwenyewe ni rahma. Waambieni watu hivyo, wama arsalnaka illa, hii rahma ni yeye. Haikusema wama arsalnaka illa li rahmatin lil alamin, wama arsalnaka illa, ni yeye rahma, yeye mtume ni rahma. Amesema ya ayuhan nasu innama ana, hataji dini pale pale mtume hataji. Wewe utaitia tafsiri kama wanavyotuambia tuone ndio yeye, mifupa yake, damu yake, roho yake, umbile lake, yeye ni rahma. Innama ana, si mmesoma mambo ya innama, si ndio? Sio dini. Mambo ya dini utakuja kule mbele, litukhrija nasa minadh-dhulumati ila nuri. Kwa hiyo kitu cha pili hicho, kuna yeye rahma, alafu kuna na dini aliyokuja nayo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuuone ukweli huu, tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo yetu na dini aliyokuja nayo, vitu viwili. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tunakushukuru, manake leo ni habari tupu, mubtada hakuna. Waqad ata khabarun ta'addudu kahum siratun shuharaun zuhadun.
Hii ni Mtoro TV.